Mheshimiwa Spika, naomba niongelee eneo lingine kuhusu masuala ya NGO hizi ambazo zimekuwa zikihusishwa na masuala haya ya kuchochea mmomonyoko wa maadili. Tulipata hivi karibuni taarifa za wanaharakati ambao pia walikuwa wakishirikiana na Mwakyembe ambaye alikuwa ni waziri mstaafu kusema kwamba kuna hii hali huko kwenye jamii, baadhi ya mashirika yanahusishwa na kuchochea hivi vitendo. Mheshimiwa Spika, wizara yangu imechukua hatua ya kuyaita yale mashirika yote yalikuwa yametuhumiwa kule kupitia sheria ya msajili wa haya mashirika, wakaambiwa watoe maelezo. Baadhi yao wameshawasilisha maelezo na wengine wanayawasilisha. Sasa kwa sababu ni swala hili ni la kisheria, tukasubiri hao maelezo yakamilike ili yaweze kuchanganuliwa na bodi yetu ya usajili ili yawasilishwe kwa mujibu wa sheria. Kama kutakuwa na mtu ambaye anaona ameonewa, sheria inasema rufaa iende kwa waziri, mimi nitapokea. Lakini sasa hivi mchakato unaendelea wa uwasilishaji hayo maelezo kujibu zile tuhuma ambazo wamehusishwa nazo. Mheshimiwa Spika, naomba nisemee kuhusu swala la hela hizi za machinga ambazo bilioni 22.9 zilipaswa tupewe, lakini hatukuweza kupewa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, kupitia Wizara ya Fedha ambayo tumekuwa tukiwasiliana nayo, ilikuwa inafanya uratibu wa mifuko, sio tu huu wa wamachinga, ili waweze kuweka mifumo vizuri, ikiwepo mfuko wa maendeleo ya vijana, wa wanawake, mfuko wa taifa wa watu wenye ulemavu na mfuko huu wa wamachinga. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba hatua zimekamilika na hiyo taarifa itapelekwa kwenye kikao cha kazi cha IMTC kujadiliwa, na baada ya hapo utolewaji wa hizo fedha utaanza. Lakini kupitia Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakapokuwa analeta hotuba yake atakuwa ameweza kutolea mwongozo sambamba na tathmini hii iliyokuwa inafanywa na ofisi yake. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kwenye swala lingine linalohusu malezi na makuzi. Kwa nini tumeweza kufanya mikoa 10 tu, lakini pamoja na WDF huu mkopo tunaotoa pale wizarani tumekwenda mikoa 4 tu? Mheshimiwa Spika, hili swala hili la mikopo hii ya WDF, tulipokuwa tumepewa kibali tuendelee kutoa hizi fedha, kulikuwa na maombi tayari yako pale ofisini ya siku nyingi. Kwa hiyo ilikuwa mtu aliyeanza kuleta ndio apewe. Tulipoweza kuwachambua wale wapewe ile mikopo, ndio ikaangukia hiyo mikoa. Lakini kwa sababu marejesho yanakwenda vizuri, tumejipanga kuhakikisha kwamba taarifa zinakwenda mikoa yote, halmashauri zote. Hata kama ni milioni 20 20 tunatenga, waombaji wajue kuna hilo fungu, watakaokidhi hivyo vigezo waweze kupatiwa, ili hata kama tunampa mmoja mmoja, lakini kila mtu aonje uzuri wa hiyo WDF. Lakini Mheshimiwa Spika, maelekezo ya serikali ni kwamba mikopo hii sasa yote tuipeleke benki, kwa sababu wengi wamekuwa katika mikopo kwa mfano ya asilimia 10 hawarejeshi, na huu tukaona nao tuupeleke benki. Kwa hiyo utakapokuwa umeshafika pale benki, maana tumesitisha sasa hivi kutoa, watapewa taarifa wote, watachukua huko. Sisi tutaregulate kuhakikisha majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yanaleta watu waliokidhi kupata hii mikopo kwenye benki za karibu na maeneo yao. Mheshimiwa Spika, kuhusu masuala ya majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, kwa nini yamepewa mafunzo kwenye mikoa 10 tu? Ndiyo ilikuwa hivyo kwa sababu yale ndio yalikuwa yameweza kutekeleza mikoa hiyo ilikuwa imeweza kutekeleza maelekezo mapema ya kwamba yaundwe hayo majukwaa. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yameundwa tuliweza kuyapa mafunzo, na sasa kwa sababu jukwaa la kitaifa limeundwa jana, yote hii inakwenda kuingia kwenye kupata mafunzo. Semina kubwa inaandaliwa, wataitwa waweze kupewa ili waweze kuweka mipango ya mikoa yao kwamba wanataka kuwafikisha wala wanawake katika ngazi ipi ya kimaendeleo.